Za shule, habari za kuchukua madaftari kujisomea, hutakuzisikia kabisa. Kazi kukaa kutetesha hiyo mikatuni yako ndio unajisikia raha burudani. Eh? Yaani mpaka mtu unajuta tena kikiletwa kitu hapa mpaka kitoe damu ndio ujue kweli kimechoka. Au hiyo mikatuni mpaka iongee ndio utajua kweli na wao pia wanachokaga. Eh? Yaani sasa sikiliza, humu ndani sasa hivi Chogo ninavyokuambia sitaki zilo. Ukileta zilo kwa bibi yako kijijini Nyamsumi ukae huko utulie. Nishakuchoka, nishakuchoka, nishakuchoka kabisa.
Hodi.
Pita.
Karibu. Asante.
We mwana mpotevu huyo.
Karibu.
Yaani. Ehe. Mwana mpotevu. Yaani shoga yangu kazi ninavyokuambia, kazi zimenibana, nikitoka asubuhi narudi jioni. Vipi lakini hapo wote wazima? Chogo naye. Kama unavyomuona hivyo. Mzima mwenyewe. Nimekumbuka jambo shoga yangu. Nimekumbuka jambo nikasema hili hata kama usingekuja leo, mimi ningekufikisha kwa njia yoyote, iwe kwa simu ama kwa barua. Naye kwa majambo, shoga karibu. Uishiwi. Huyo shoga yako hapo. Nani? Huyo bwana hapo. Ah, huyo Mwajuma Nchokonole. Wehe. Eh? Shoga yangu sasa hivi naona mambo yake kaamua ayafanye hadharani. Eh? Kama vile mtu hakuolewa ama hajaolewa. Eh? Yaani ninavyokuambia sasa hivi anachukua
Anachukua wanaume anapeleka nyumbani kwake.
Yaani hatari mpaka watoto tena wanajua. Yaani anatuharibia watoto kabisa kwa sababu kama juzi sasa ndo akapata huyo danga, sijui mwenyewe anasema sijui ameenda Kempinski sijui wapi, kapata hilo danga la
Mwanaume yule pale kwa wa kizungu yule mzungu.
Kiboko basi. Unaona anavuta kutuharibia watoto sasa, ona mpaka watoto wadogo wanajua tabia zake. Eh? Na lile danga la kizungu unavyosikia nayo tena hachagui sehemu. Juu chini, pembeni kushoto kote kwake. Yaani anafika mpaka
Mpaka kwa Mpalange anafika. Hivi wewe mbona watu wazima
utapenda kuingia. Mpumbavu mmoja. Wewe kila siku unapokuambia watu wazima wanapokuwa wanaongea kuna kuingilia maneno. Wewe mbona unapenda umbea umbea wewe? Mwangalia uso wako kwa mweusi kama vile mstari wa tumbo la uzazi. Ushike adabu ya kuingilia maongezi ya watu wazima.
Alafu mama umesahau. Juzi hapo kwa na mzungu ndani alikuwa analia kama mbwa.
Chogo. Yangu huyo shoga yako hajui kulea watoto. Huyo mtoto wake wa kiume nimekutana nao wakati naenda sokoni, Mtume Rasulullah. Teja so teja, mwendazimu so mwendazimu. Shoga yangu jamani, punguza maji, mchele kidogo, eh? Mbona unapenda kuwatia watoto watu mdomoni? Sio kwamba nawatia midomoni shoga yangu, shoga yako hajui kulea watoto. Ninavyokuambia tena sasa hivi huyo mtoto wake wa kiume anavyojifanya kaingia kwenye usanii. Hey, sijui kakuti madawa ya kulevya. Bibi tafadhali wewe. Kampani yake sasa hivi Ilala Kinondoni. Hiyo ndo sababu ya kuwalea watoto kimayai mayai. Na ndio maana mimi mtoto simlei kimayai kabisa. Mambo ya kijinga huko somo kwangu. Baba huyo.
Walete.
Wapi tena hiyo jamani?
Naingia hapo juu tukaenda kupiga visha ndugu yangu, si unaelewa tena bi mkubwa.
Haya.
Pisha njia hapo.
Kosho gangu jamani ndo hivyo. Alafu mama. Mama huyo. Ongea na mwanao kabisa. Mambo ya kuvaa vaa vitu vyangu eleni zangu kachukua mimi sizioni. Sitaki kabisa. Haina shida, tutaongea naye. Wapi tena hiyo sasa? Kama kawaida jamani, naenda hapo kula kichwa changu na kichwa hapo kinanisubiri, nakwambia dakika 5 nzima sasa hivi. Baadaye. Watoto hao wenyewe hata waliojana. Jamani, mama Chogo huonekani? Nipo yani, njaa tu ndo zinazonificha. Yani shoga yangu, sikudanganyi.
Nilipo sijala na sijui hata nitakula nini. Nilikuwa naenda kukopa huko na mtu mwenyewe nampiga simu wala hata apokee simu zangu. Hey, jamani pole. Kwa nitachokusaidia mimi nipatie namba zako, nikiingia tu ndani nikutumie. Ni 06. Haya sawa. Haya bye. Haya. Nani tena? Halo. Halo mami. Basi usisahau. Usijali shoga yangu, nambako nimeipata, usijali. Nakuona hapa. Anti. Tunakumbushana kama binadamu tena. Haya. Sema sijamwambia tume kwa namba gani, asija akakosea akapata mtu bingo. Jamani. Alo mami. Alo. Sasa tuma kwa namba hii. Jina litatokea Zuzunde. Usijali shoga yangu, nikiingia tu ndani na kutumia. Si tunaonana hapa jamani, nikiingia tu ndani na kutumia, wala hata usimalize vocha zako. Najua sisi kama binadamu lazima tukumbushane, kuna kujisahau. Haya. Kiboko hii. Kinondo. Kinondo. Dada.
Dada sharudi. Karibu dada.
Kitu gani sasa usichokijua eh? Wewe kazi zako wapi?
Getini.
Ulikuwa wapi?
Nikopo ndani.
Ulikuwa ndani wewe utumbo au mwali wa Kizalani?
Dada aliniita pale, kuna kitu ataka nimsaidie mara moja.
Nenda.
Haya.
Halo. Mami. Naona ushaingia ndani hapo eh? Shogangu ndo kwanza nimeingia ndani. Naomba basi japo nipumzike hata nikae chini. Haina shida, haina shida. Haya. Halo. Halo mami. Naona ushakaa. Mami huyo shogangu mia, kaa uketi. Naambie nakuona mwenyewe umependeza. Shogangu yani naona kama hata unaninanga. Eh? Kupendeza huko shogangu wakati mfukoni sina hata 100. Nimekuja hapa shogangu nipe japo shilingi 50,000 tu. Kesho kutwa mimi nakurudishia hela yako. Ah, bibi tafadhali we. Leo hii tena Mrs. December unakuja kunikopa mimi wakati Disemba nzima unang'aa wewe. Soma klabu makubwa, sio masaluni makubwa. Shogangu unafanya kuzitanzu za kucha hivi kama zinafagia uwanja. Usiniangalie kwa upole shogangu kama vile Kagere kakosa penati. Ehe, mimi sina hela za kuchezea, sina hela za mchezo kiukweli. Mna kigrupu chenu kile mnakiita December to remember. Hicho. Sasa ungeenda kukopa kule kwa sababu sisi wenyewe huko tuna kigrupu chetu kinaitwa January to Record, January to Riruku na January to Richogo, ada ya shule.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.